Unajua walimu sasa ndio unapatanga mnajua tabia za, unajua mtu akifika home na kama one month. One month mzazi ameenda anarudi jioni ama mnaonana jioni ile kuonana vizuri vizuri. So unapata unaficha white, unaficha white, unaficha. Ukikam kumaliza form 4 anashindwa huyu ni nani huyu?
It is very true.
Na mtu. Karibuni kwa show, naitwa Jey Ulysses na hii ni Talk ndani ya studio. Na leo tuko na Teacher Millicent na ni wa CBC 8-4-4 ya Tabui. So tumekuja leo saa ndio tumuulize tu maswali mbili tatu ama maswali 14 15 tujue ni how kama wewe ni mzazi ama maybe uko na interest ya maybe ya teaching, vitu kama hizo, sasa ndio uelewe na tuchambue zaidi kuhusu CBC. So ni vizuri pia ujiintroduce pia wasikie sauti yako, tusijump tu kwa maswali direct.
Hi, mi naitwa Millicent. I am a teacher and a mom. So na hope tutaenjoy. Na hope sitaulizwa maswali ngumu sana. Yeah. So usitoke hapo mahali umekaa. Relax, enjoy na uelewe.
Swali tu ya kwanza yenye normal kila mtu huulizwa, mbona teaching? Like hiyo inspiration ya kuna mtu anasema anataka teaching but achague kitu ingine afunze. Wewe ukasema ni teaching. Naweza sema nataka ni teaching lakini mimi nifunze computer. Wewe yako mbona teaching alafu ni ya shule? Na nini ili inspire?
Kenye ilini inspire number one ni personality yangu. I am a perfectionist. Sasa nikiona kitu haijafanywa vizuri, haiko perfect, I need to correct that thing. How will you correct it? By teaching who didn't know. Eh? Hey, hivyo tu. So my personality was my number one inspiration to teaching. Number two, teaching is a calling. Hiyo ni cliche najua, but yes, I think I was called to teach because I enjoy teaching. I do enjoy. Yani, it's fulfilling ufunze mtu kitu yenye hakuwa anajua alafu ajue.
Yeah.
Hiyo it's worth even salary, it's worth even money. Imepita kabisa.
Okay. Hapo kwa perfectionist na maybe uone msee wa, though ni follow up tu hiyo swali yako, ni uone msee wa nduthi ameongelesha mtu matope na anafaa kuwa na ile etiquette ya customer service. Utasimama umwambie hold up, hold up, kuja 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 hapa, kuja hapa?
Hapana, hiyo sasa you're stepping on, hiyo sasa you should, unajua when you want to correct something, first of all unafaa ukue umecreate rapport na mwenye unamcreatia, otherwise itakuwa violence, itakuwa vita.
Oh.
Kwanza unakuja kunicorrect kama nani?
Okay.
So hiyo example ya mtu wa nduthi kwa barabara, that one you just, mkikutana sasa round 2, it will make sense. Utamwambia hata unakumbuka ile siku, sasa inaenda hivi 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 hivi. Don't do this, do this. Lakini kama si circumstance, kama environment tayari iko tensed, hauwezi ingia hapo tena uongeze tension. Yes. Unangoja, you create another moment yenye unaenda kucorrect huyo mtu. Now that's being a teacher. Yeah. A teacher is patient, by the way. Yes, they should be. Hiyo ni number one. Ni fruit of the Holy Spirit, patience, you know? Hiyo inafaa ikuwe ndani ya kila mwalimu, kila mwalimu. So, ukitaka kucorrect mtu lazima ucreate friendship.
Okay.
That is why shule unaambiwa be your teacher's friend. Ndio hata wewe mwanafunzi as a learner you understand. Even as a teacher itakuwa kazi rahisi kwako.
Yeah.
Yes.
Na Maybe wenye wako college wana practice, like watu practice aje juu kuna mtu maybe ama ukiwa na personality unakuwa na confidence ya kusimama mbele ya watu. Ukiwa university uli practice ama ilikuwaje?
Yeah. Kuna platforms zinakupatianga courage, eh? Kama hizi drama, vitu kama hizo, presentations, of which university lazima mwanzo as a teacher you, presentations ziku build courage. Alafu kuna hii self efficacy hii yenye CBC imeintroduce kama core competency. Hiyo we kama mwalimu lazima ukuwe umeidevelop. Ndio ukisimama unaambia watu you're trying to teach, you should be confident of what you're saying. Ndio ubuild confidence ya wenye wanakusikiza.
Oh.
So siwezi sema ati ni kitu nakaa class hivi unafundishwa how to be courageous and confidence and First of all, you have to build it from inside yourself. Sema I can do this, because kusimama mbele ya watu si rahisi.
Yeah.
Watu wengi wana fidget, sauti zinaanza kutetemeka. Yes, so it's from within. You tell yourself, I can do this, I am courageous, I am able, I am brave. Alafu number 2, kitu yenye inafanyanga watu wana lose confidence ni lack of hauko uko inaitwaje? Nakosa, for lack of better word, wacha niseme hauna knowledge enough. Like ukiambiwa discuss the effects of globalization na una idea and you're in front of people, of course you will be scared. But ukikuwa na information utasimama, you will be so confident and you will deliver.
Yeah.
Yeah. So I think that's it.
Kitu moja najuanga ni ukiongelelea something yenye uko na interest in, hadi unapatanga confidence, macho zinafunguka juu unaelezea kitu unajua.
Yes. Kitu najua.
Yeah, umenikumbusha hiyo hapo ya global. Kuna MP fulani sitamtaja wa huku Kenya, yule kijana mwenye ameweka nywele sijui aje. Aliulizwa swali similar na hiyo ya global warming. Watu hawako serious. So uliona?
Akisamehe.
Okay, sasa na ukiwa university ulikuwa ama ukiwa college like ulienda kupractice kwa shule ama uligraduate alafu ukaingia
Now, before ukuwe mwalimu lazima utest the waters.
kwa students?
Yes. So kuna hii kitu inaitwa teaching practice, it's a must. Teaching practice. Hii ingine career zingine watu wanasema wanaendanga internship, yes.
Internship.
Sasa yetu inaitwa teaching practice. Yes, so munaenda a full term, that is 3 months.
Okay.
Yeah, so lazima uende teaching practice na iko examinable by the way. Kuna marks ya hiyo.
Sawa. Hiyo sasa ndio ina sharpen unapata ile.
Yes, kama for example, kama because imebreakiwa down, kuna vitu mingi. Yes, how you're delivering, layout ya board,
Oh, usiandike katikati unarudi tena huko.
yeah, ehe, mode of dressing,
Yeah. Ah.
how you project your voice. Yes. Hehe. Hizo zote zinaangaliwa kwa teaching practice. How you prepare your notes. Kuna vitu kama hizi teachers documents. Yeah, hizo ma lesson plan, schemes of work, records of work, hizo zote unafaa ukuwe unajua kuziandika.
Okay.
You know how to prepare them, you know how to use them also. Yeah.
Inakaa rahisi ama ni ngumu? Alafu tuseme tu after hiyo ama the first lesson, ile lesson ya kwanza for the first time nasimama mbele ya student, ndio umesema ni calling na pia uko na enough information, but Unajua before upursue goal yako unapatanga unakuanga na umevisualize kwa akili, uko na some certain idea. Alafu the first time ulijipata mbele ya student, hiyo experience ilikuwaje?
We, ni scary. Oh, ni scary, lakini after the first 10 minutes unarudi normal, adrenaline inashuka sasa. Lakini ni scary, ni scary. Unajua students wakishakuwa psychologically prepared there is a new teacher coming, sababu huwa lazima wameambiwa. Yes.
Oh.
So alafu unajua wengine wana expect, wengine kuna kuna wengine wana expect mwanzo ni madam ni mrembo, atakuwa mrembo kuliko huyu wetu.
Yeah. Ni mkali.
Alafu ingia hapo umewa disappoint. Sasa wanakuangalia tu. So students vitu mingi zina runningi kwa akili yao. You cannot tell. So how do you kill that? By knowing what you're saying. Because unapata mwanafunzi anainua mkono hivi anakuuliza swali anajua.
Oh, kukupima.
In fact swali kila mtu anajua, walifundishwa jana. Na sasa wanakuuliza labda ya subject wanaona ni ngumu ngumu kabisa. So mina ina triple down to have enough information, know what you're delivering. Hiyo peke yake, no matter how giant you are or tiny, hiyo itafanya wanafunzi wa kurespect.
Ukiwa tu knowledgeable.
Yes, huwezi kuwa mwalimu alafu huna information surely. Unaenda kufumble.
Unataka kuniambia walimu wote wanakuanga na enough information?
Kuna walimu wana fumble, si wote wanakuanga na enough information. Ndio nasema walimu ni calling. Unajua ukikubali we ni mwalimu, we ni half mwanafunzi. Because all the time you have to be in books.
Yeah. Yeah.
Books, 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 books. So hiyo tu ndo secret yenye mi naona ni inakufanya ukuwe a successful teacher. Because you cannot deliver what you don't have.
Yeah.
You must have it. How do you have it? You must seek it, fetch it. Usikuwe tu na vitabu peke yake zenye umepewa, zenye wanafunzi wako nazo. Sasa teacher anatusomea. You have to go find out.
Yeah, exactly.
Use resources zote zenye unaweza pata. Even if it means kutravel uende kwa library, just go do that.
Okay. Na time ulikuwa una practice, ulikuwa unapata ukiwa tu college. Hiyo time ilikuwa ni 8-4-4, ilikuwa 8-4-4. Na sasa after umepewa ile TSC number, umeanza, umekuja, umepata kitu inaitwa CBC. Na kuna watu wajui CBC kwa Kiswahili ni nini ama CBC in full ina stand for. Unaweza kwanza tueleze hiyo alafu sasa ndio tuulize. Utuambie experience ilikuwa aje? CBC kwa Kiswahili.
Aki. Si ni mtaala wa umilisi.
Ah, sikuwa najua.
Yeah. Alafu CBC in English, competency based curriculum.
Oh, okay. Watu wasema tu okay.
Competency based curriculum.
Yeah.
Yeah.
Ilikuwaje experience sasa ndio the first time sasa mnaanza?
First of all, vile government ili announce that now it's CBC, sijui kutakuwa teacher training again, sijui nini, ilikuwa scary. It was scary for everybody. Yes, because hii ni kitu mpya. What is this CBC kwanza? Alafu ilikuja tu yani once with a lot of changes zenye wewe umetoka college haujui, unakuja unaikuta kwa field.
Yeah, exactly.
So now wacha niongelele now niko field na ile knowledge ya CBC sina knowledge ya CBC, niko na 8-4-4.
Kuna 844.
Now I'm trained as an 8-4-4 teacher. I am prepared to go and deliver as an 8-4-4 teacher.
Yeah.
Na CBC ndo hiyo. It was hard. It was so hard. How? First of all, vitu nyingi zinabadilika. Things changed. How you used to write your schemes of work different. How you prepare your inaitwaje? Kuna hii document ingine imenipotea jina na nimeisema tu. How you prepare records of work different from the way you were taught in school 8-4-4. How you prepare your inaitwaje? I have forgotten, sorry. Nitaikumbuka tu. So hizo professional documents zote za mwalimu zilikuja zikabadilika.
How you call less nini, how you call subject, inaacha haitwi subject tena, inaitwa learning area.
Unasema science,
Hakuna subject, inaitwa learning area.
learning area in maths.
Learning area, which learning area? Unasema mathematics. Ah, ehe. Hata learning areas zenyewe zikabadilika jina, zinaitwa English activities. Reading, inaitwa literacy.
Eh. Wow.
Hey.
So experience tu.
Topic iitwi topic, inaitwa strand. Subtopic iitwi subtopic, inaitwa substrand.
Ah, yeah. Hizi vitu zote ukiprepare lessons mbele ya watoi, yaani kwa mind unaja kukumbuka, ah, hii si topic, una change. Ama ilikuwa ina slip tu kwa tongue, unashtukia tu
Sasa hizo ndo challenge. Mastery of content huwa inakujanga with time. The more you come across something, the more it sticks in your mind. The more you see someone, the more you are likely to be free with them, yeah? So ni hivyo. With time tu, kila saa unashinda umeona substrand, strand, learning experiences hizo zina sink tu, you absorb them. But before ilikuwa challenge, eh? Hata kwa learners, we are trying to tell them now we don't call it subject anymore, it's a learning area. You don't call it a topic, you call it strand. You don't call it subtopic, you call it substrand.
Okay. Wanafeel watoi.
And it's vitu, yani it's a wide, the change was massive.
Kabisa.
It was massive. Yani tukianza kuongelea CBC, I don't know. But sahii Kenya, we are trying. I like it, I love it actually.
Oh, after imezoea, watu wamezoea.
Yes, yeah, I love it.
Sawa. Na CBC nika ilianza, alafu COVID ndio hiyo ikatandika. Watu hiyo wakakaa almost a year plus. And then sasa kutoka hapo wanarudi 2 weeks, wako wamefunga, wamerudi, term zikakimbizwa mbio mbio. Kuna wale slow learner, maybe anataka kitu explainiwa explainiwa, ende jioni maybe before akule apitie pitie tena, maybe wenye kwao kuna stima ama solar ama, but hiyo process ya ni kitu mpya, shule zinakimbia, zinarudi, term zinaenda mbio mbio. Sasa venye unafunza kwa watoi, kuna hiyo understanding na kuna comprehension ya chenye ulikuwa unasema ili kuna watu walikuwa affected ama walikuwa tu zinaingia tu kwa akili tu kawaida?
So the good side of CBC is haitaki ukuwe chopi sana, yeah? Okay, kulikuwa na hiyo crash program, hiyo nini, hiyo sijui term for 2 months.
Yeah.
Ilikuwa hectic mpaka kwa walimu. You can imagine, you unafaa umalize like six topics.
Mtu.
That is one, wacha nisiseme topics, ni strand.
Oh.
Six strands in the next 2 months, na uko na wanafunzi kama tuseme 25 ama 30, wale wako lucky labda 10 kwa private. Na ndio hiyo kuna slow learners, kuna wale wako absent, absent, absent because of school fees na hizo. It was hard for walimu na wanafunzi both, na pia parents juu ya fee, labda mtu ana watoto wanne. But fortunately CBC si ati lazima ukuwe chopi ndo progress to the next level.
Oh.
Yeah, provided you can meet the expectations, yeah, you can do it. Kumeet expectations, uko average, you can do. So wale below average, siku CBC haiwa nini. So CBC iko na competencies, I think ni saba ama ni nane hapo.
Hizo breakdown.
Will I remember them?
Ama zile za maana.
Zile poa.
Digital literacy. Critical thinking.
Hiyo ni gani? Inakaa poa.
Critical thinking. Hey, critical thinking sasa inakuja. For example, in a strand, unaweza, before mwalimu aanze kufundisha, kuna swali huwa anapeana kustir up conversation, yeah? For example, tuseme ni subject gani? Science and technology, that should be in grade 4 to 6. Yes. So mwalimu na strand ni, I'm trying to remember, digital devices. Yeah? So the key inquiry question ndo huwa ina stir up critical thinking. Key inquiry question ni hiyo swali ya kwanza yenye mwalimu anauliza. Sasa strand tumesema ni digital devices. Unauliza which digital devices have you ever used? Yeah. So unaona,
Simu nini?
yeah, learners will start saying phone. Mwenye ajui tablet atajua.
Yeah.
Yeah. So hiyo discussion ndo inasaidia kuleta hiyo critical thinking. Zingine maswali zingine huwa ni ngumu kulingana pia na age.
Yeah.
So inafanya mtoto anafikiria, anafikiria, akifikiria mwingine anampea idea. So you see, alafu CBC huwa ni iko more of yani discussion sana.
Asi ni fun.
It's fun, si ndio? It's easy. Yani inafanya maisha inakuwa learning becomes easier. It's
Oh, okay. Na cause ni fun, wanaweza kuwa tu wanafunganga tu wiki moja wanarudi shule juu shule inakaa ni kaa ni more fun
ni fun.
kuliko home.
It's fun. CBC ime change perspective ya masomo Kenya. Yeah, learners at least mtu anataka kuja shule, anataka kuja shule. But vile COVID iliingia, ilitufungua macho pia. As teachers you had to, kuna wengine wetu tulikaa nyumbani because of hakuna sasa kazi.
Oh.
How will the school pay you if learners are not coming to school? And now you are on break. You're a teacher, you also have a family.
Yeah.
So what do you do? You had to find other means, like sorry to say this, una have kutafuta tuitions hizo.
Yeah. Go. But kama ako competent ni sawa. Na juu 8-4-4 ulikuwa wapatanga kama ukikuja late, maybe wale ni day scholars. Wapata kwa gate mwalimu amesimama hapo, yule teacher on duty. So CBC sasa form of punishment ni gani sasa in case ya indiscipline kwa shule?
Hakuna shule itakwambia ati no caning now, do this, do this, no. Form of punishment, wewe as a teacher, you're supposed to be creative. How will you be creative? Unajua wanafunzi wako. Utafika wapi nikiwafanyia hivi? For example, actually hata mimi niko against corporal punishment sababu inaweza kukuland wewe mwalimu kwa shida mingi sana. Ushasikia walimu wenye wamepata charges sababu sijui amechapa mtoto sijui wapi, sijui mtoto amefaint, sijui amekufa, yeah.
Yeah.
So wewe kama mwalimu you're supposed to be what? You're supposed to be creative. Wewe hebu niambie, wewe ni preschool teacher, unataka kuchapa mtoto wenyewe ati sijui haja join dots vizuri. Preschool now is from play group to PP2.
Huyo ni mdogo.
Huyo ni mdogo, sasa huyo utamchapa?
Hapana.
Hapana. What will you do to that? Unapata mwingine hataki kukaa kwa desk, analia. What will you do as a teacher? What will you do? You have to think.
Huwezi mchapa. Na huyo mtoto sasa amekasirika, you cannot add more pain, you cannot inflict pain. You become friendly fast. Chukua simu yako, weka Baby Shark, Baby Shark. That is what CBC is. Yes. Ukimpunish, unamfundisha, unamwambia haya, swipe hivi. Now that's digital literacy.
Yeah.
So that is how CBC works. Wewe kama mwalimu unafaa kuwa creative, yani renew yourself, find out, tafuta, kuna internet, yeah? Modes of correction. Unaweza ambia mwanafunzi you will go for break for 10 minutes and not 20 like others. Hiyo ni punishment. Sorry, sorry. Hiyo ni punishment enough. Eh? You can tell a learner to do what? Ata miss lesson ya PE. Nani anataka kumiss PE surely?
Hakuna.
Nobody. So hivyo.
Okay. Though pia niko na follow up ya, najua nimeona US mwalimu, maybe nimeona video, kuna ka video fulani niliona mtoto mwenye si kwa hapo around 12, 12, 12, 13, 14 hapo, na mwalimu ni mtu ni mzee, actually ni mbaba. Alafu mtoi inakaa ni kama anamchallenge nini nini, ikafika pahali na wakapigana mbele ya class, like
Kupigana?
Like fist fight. Ilifikaje, like inafikangaje hiyo point yenye mwanafunzi anafeel kama inaweza get physical?
If you give a cold shoulder, wanafunzi hawapendi. Si wote, walimu wengi huwa wana take vitu personal. As a teacher, you are not supposed to do that. You personalize everything. Yeah?
Oh.
Yes, you are not supposed to do that. Sasa unaweza kuwa umefanyia mwanafunzi kitu. We are all humans, yeah? Mwanafunzi pia ni human. As much as ni mdogo, we kama mwalimu unafaa ujieke kwa shoe yake. Yeah? Kuna situation mwanafunzi alikuwa haelewi mathematics. So huyu mwalimu, mwanafunzi akijaribu anampelekea, ajui yani kwa arrange numbers kwa box yake hivyo hivyo hivyo. So the teacher crossed. The girl felt so painful, akaclick. Akaenda akakaa. Mwalimu akamfuata kwa desk akamwambia, "Unaclickia nani? Who are you clicking at?" Sasa mwanafunzi obvious are tense. "I did not click." "You clicked." I did not click." Halafu sasa mwanafunzi akifikanga mahali umemshinda ananyamaza. So you as a teacher, you will call that rude. Rudeness. Eh? So as a normal teacher, as a teacher who is a teacher now, you're not supposed to react at that time because nyi wote mumekasirika. Yeah? What do you do? Mwache ya cool down, assume the learner, deal na learners wengine. Yeah. To avoid a lot of controversies. Yeah? Because hapo surrounding pia kuna wanafunzi marafiki zake. Yeah? Na kuna adui zake. So unaona. So ni hata si kwa classroom peke yake, in life reacting immediately, you cool down first alafu unarudi.
Yeah. Okay.
Hata nimekumbuka punishment ingine. Nimekumbuka punishment ingine. Unachukua kitabu, unaandika names za wanafunzi wote, like kila mwanafunzi na page yake. Mtu akifanya makosa, unaandika tu chini ya jina yake. Today, incomplete work, loitering. So ile siku ya PTC, parent teacher, hiyo unakuja tu ndio kitabu, na wanafunzi wanaogopanga hiyo kitu kabisa.
Hiyo file hiyo.
Yes. So akisikia tu hiyo nini yake negative inaenda kuandikwa jina yake, they will change.
Hiyo iko sawa.
Yes, babako ata tena anaandika na date. You write with the date.
Yeah.
This day homework incomplete. Tena kesho homework incomplete haizi. They will strive to finish.
Okay. Ah. Najua wanasemanga ni problem, ni modern problem require modern solution. Ni hiyo.
Yes.
Na hiyo kitu ya kuguzia guzia from mwalimu hafai kutake things personal na form of punishment. Sana sana ina deal na kitu maybe tunaitanga emotional intelligence. Unajua watu wanajuanga IQ, lakini pia kuna EQ. IQ ni sasa mtu anasikia ni mwerevu, au IQ yake sijui iko level gani. Kuna kitu inaitangwa EQ ya emotional intelligence, kujua ni ka kuread room. Like unajua wenye wana upcoming teachers ama mwenye already wenye wako watake hiyo course ama already mkiwa shule mlifunzwa hiyo course.
'Cause tunafunza huko as a unit ni psychology.
Oh.
Hiyo munafundisha hiyo as a unit from first year to fourth year. So yes, you are told different types of personalities, munafundishwa how to deal, munafundishwa wenye hawaku watoto from zero to adulthood, munafundishwa how they fixate wakiruka stage. You are taught all that.
Oh.
Ha? So wewe kama ulikuwa serious learner, hata uko serious, ukifundishwa kuwa mwalimu, if you did understand psychology, you are not supposed to be
Kuwa certified.
hufai kukasirika hivyo. You're supposed to understand that this is a class and it's a market, like a market. There are different types of people. Hawa ni watu wanatoka, like recently, I am lucky enough to be in a group of school. Sasa unaona, in a group of school una kuwa na watoto wametoka kwa country tofauti,
Background na culture.
background different, culture different from even you, as you're also striving to learn to, I mean to learn their stuff.
Yeah.
Sasa niambie upeleke hapo emotions zako jamani, uslap mtoto aslapi wangu na baba yake ni lawyer. You are fighting a losing battle. Hiyo ni kama death trap.
Eh.
So you are taught in school, you are taught psychology. Yes, munafundishwanga hata vile hizi ma theory, hizi ma behaviorist theory, vile ukipea dogi mfupa day one uweke hapo upige kengele, day two
Hiyo conditioning, yeah.
uweke hapo tena upige kengele, day three utapiga kengele, itakuja yenyewe.
Yeah.
So ni hivyo tu, ni hivyo. There is nothing too serious. Wale walimu wa 8-4-4 wanafaa wakubali CBC. Life is easy and simple.
Oh.
In fact, kiboko, my director alikuwa akitembea kutane nayo, anaenda nayo, nairusha huko na unakuwa summoned.
Oh, na terrorize watoto.
Why are you having even ati kalamu unachukua unaweka hivi kwa mkono? No. Tunachapa mtoto na kalamu, alie hivi, "Teacher has punished me." Oh.
Na sasa psychology ama sio tu kwa psychology, like kuna theory kwa psychology inasema usipopunish mtoi ata nini, like ata come off akiwa na si like uta mtraumatize ama atakuwa fiti. So kuna watu hiyo maybe hawa kitambo wanaona maybe sasa ni competent, but watu hiyo wanatoka wakiwa indisciplined ama incompetent.
Mimi kitu yenye nilipick kwa psychology yenye naipenda mpaka sahii ni appraisals na motivations. Hebu niambie, huu ni mwanafunzi last term alikuwa kwa below expectation, BE. Kwa 8-4-4 BE ni tuseme 250 ni meeting because pass mark ni 500.
250. Oh, 186.
Tuseme huyu mwanafunzi ako below expectation.
Yeah, 100.
Ameng'ang'ana, ama tuseme tupeane example ya writing mbaya. Huh? Huyu ni mwanafunzi ajui uppercase letters zinaekwa aje, they don't know. P ajui ina small letter P inafaa ikue beli ya P ikue kwa line, they don't know. Sasa huyu mwanafunzi ameenda ameng'ang'ana, ameng'ang'ana, ameandika vizuri, alafu unamwacha hivyo. Umnotice.
Ameimprove lakini.
Imagine utakuwa umeua huyo mtoto hivyo. Atajiambia kwa roho, hata mwalimu haoni.
Yeah.
What is the difference? Si niandike tu hivi hata notice. But hebu try and notice, motivate them. That was, hiyo ndio kitu nilipick kwa psychology nikiwa shule.
Yeah.
Not even in school, even at home, at a workplace.
Exactly. Yeah.
Na ukimotivate mmoja, utaamsha wengine. Hakutakuwa na vita class.
Kila mtu anataka aitwe good, excellence.
Mtu mwenye afanyangi home learning sasa ni homework. Mtu amalizangi, alafu amalize 3 days consecutive. Appreciate that learner.
Ah.
Alafu utakuwa umemaliza hizo cases. Hakuna siku utabeba kiboko. Appreciate them.
Hello.
When you appreciate, you motivate them. Hata wewe ukiappreciate sahi,
Ay, una change.
unachangamka, si ndio?
By the way, una change, una change.
Yes. So motivation is the key. Hata kama ni sweet, beba kesho. Hata kama ni pencil. Learner atakuwa like, teacher kumbe alinifikiria. They will automatically change. And through that, utakuwa umeguza soul ingine. Yes. And then through that, you're also creating friendship and what? Trust.
By the way.
It's that easy.
Okay. Na kwa hivyo ni akili, watu wanasemanga akili mtu wangu hadi venye una deal na wao. Juu kama uko au ni watoto na wewe ni mtu mzima, kati ya nyinyi wawili nani ako na akili kuliko? Okay. Na unajua, watu kuwa na different perspective na maybe watu wametoka familia ziko well off, unasikia watu wametoka well off wanakuanga indiscipline ama wanakuanga entitled. Alafu maybe wenye toka humble background unapata mtu kama huyu amezoea kunyenyekea. Wakifika pale shule kuna tofauti ya tabia zao.
Tofauti lazima ikue, of course. Lakini sasa we kama mwalimu, we ndio unafaa ukuwe neutralizer. Huh? You're supposed to act neutral. Usianze tena kuenda na wale wa juu.
Oh, una encourage hiyo tabia.
You encourage, alafu pia una discourage zile tabia unajua tu kitu yenye ni cultural, you cannot interfere with that.
Yeah.
Mtu akikwambia we don't eat this because of my culture, that one you cannot interfere with. Lakini kuna tabia hizi za labda mtu anapitia mwingine, those are ill manners. Hiyo unaicondemn. Unaicondemn whether your father is a lawyer or a politician. Sasa tabia kama hizo. Si ati huyu wa maskini ameiba pensili ya wenyewe, alafu huyu mwingine wa tajiri pia ameiba pensili. Huyu wa maskini atapata viboko 20, huyu wa tajiri apate 2. That one you are building a what? Una create wall ya social, ni social what?
Division, yeah. Yeah, social hierarchy ama ni social.
Yes, una create hiyo na wewe ndio itakusumbua because you are the teacher, you are the class teacher, you are the Itarudi case siku ile ya parent teaching, mtoto wangu, unajua learners report at home by the way.
Yeah.
Hata wewe ukikumbuka kuna vile ulireport teacher.
Mi nilislapiwa, huo mwingine akaambiwa aende na asirudie tena.
Yes.
Yeah.
So learners report everything. So mzazi pia atasema mimi nataka kutoa mtoto wangu hapa kwa sababu hii shule yenu. There is a school yenye parents walikuwa wana complain ati kuna hii social racism, yes. Yes.
How the Hindus are being treated is different from how Africans are being treated. And hizi ni vitu zenye ziko. Na hizi vitu zote zinaletwa sababu ya greed. Tamaa. What if I lose this one? What if I lose this customer?
Yeah.
Yeah?
Yeah. Wa. Yaani wenye shule wanaita wanafunzi customer badala ikuwe ni place watoto wanakuja kukua.
It's business.
Hivyo siku hizi ni biz.
It's business.
Na hapo mahali umesema maybe mtu yeye anaspitia mwingine inakuwa ni unasema unamcondemn. Na kuna ile ingine ile mtoto anapigwa na though hii hapo pia umejibujibu, but kwangu na hiyo clarification ya kujua kuna tofauti between kupiga mtoto na kumdiscipline. As much as though unakam kupata amelia ama umembembeleza kidogo ama umemguzaguza, but yani level ni gani hiyo katika hiyo cut out level ni gani unafeel umempunish ama imekuwa ni discipline?
Unajua, we are in the modern times. Vile we ulilelewa si vile watoto sahii walilelewa, yeah? We ulienda shule bila viatu. Watoto sahii huwezi tuma mtoto bila viatu. It's a no. So now to your question, kupiga na kudiscipline, kama kuna difference iko. Ukipiga mtu una inflict pain. Ukiinflict pain una create uadui. So this learner will never forget that incident. Atakuogopa. And once kuna hiyo wall, it's done. Hatawahi shika kenye unataka, utashinda umempiga. The more you beat, the more wanasema enmity, si enmity. Ina build chuki, chuki, I hate that teacher. Kuna mwanafunzi mpaka aliandika kwa kitabu ya cover, "I hate teacher so and so." And kwa kitabu ya hiyo subject, mwalimu ilibidi ya mwalimu mwingine ndo aliona. So unaona, if a learner has such an attitude towards a teacher, how will they even understand you? Because the moment you walk in class, they are blocked, they are sleeping already, but their eyes are opened. Yes, switched off. So there is a difference. Okay, mi ni mwanafunzi, sikumaliza home learning. My teacher is Teacher Millicent. She'll come and slap me, throw my book, and send me away. And now this is Teacher Millicent B. Why didn't you finish your home learning? I'll take this, I'll report this as a negative comment in your diary. Your father will know this, your mother will know this, and you have to be answerable. So niambie, which learner is likely to change? Huyo umemslap, umemrarulia vitabu huyo. You know, you will beat the learner, you will beat mpaka atazoea.
Yeah.
Ataenjoy. In fact, utamfukuza, atasema mi hata sitaki kukaa kwa hiyo class, acha anifukuze. Yes? Unaona, utakuwa umemsaidia juu anakuchukia already.
Yeah. Unamfanyia favor.
So caning should be abolished. Yani in fact walimu wanafaa waache kabisa. Times have changed. Sahi interaction ya, that is why trainings za CBC zinafanywa publicly. Yeah? Walimu from schools different wanakutana, you share your experiences, you share how you, that should change you as a teacher. So caning is a no. There is a big difference. To me, if you cane brutally a learner, you create a wall. Friendship inapotea hivyo. Lakini if you try, first of all, try and know, why didn't this learner finish the home learning? Maybe baba na mama walipigana usiku kwa nyumba, they did that. And because when ni adui yake, they can't tell you. First of all, try and understand. Kwa nini amalizangi? How will you understand that? Ukimfanya rafiki yako. Kuna hii tabia, mwanafunzi akifanya makosa continuous, unamchukia wewe sasa kama mwalimu unamchukia, you don't want to see the learner. And that is super wrong.
Yenyewe ni calling.
It is wrong kwa sababu unaweza pata mtoto anapitia mambo mazito zenye they cannot confide in another learner. So wanatafuta mtu, na wewe ndio wewe pia wewe umeongeza makofi pia wewe, na nyumbani pia kulikuwa ni. So try and find out as a teacher, try and find out why this learner is doing this. Kama ni mwanafunzi anatumia vulgar every time, nini nini in class, reports, reports, please, as a teacher, triple down to their level, to the learner's level.
Yeah.
Umuite kando, you try and talk to the learner. Maybe ni nyumbani mama yake anashindanga akisema, "Wewe nitakupiga nikuue, mjinga wewe."
Yeah. Yeah. Juu ni ngumu pia.
Instead of now you've received a report, this learner has abused me, this, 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 and you come, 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 lie down. Ai, hizo zilipitwa.
Ah, okay. Hey, kwa hivyo unajua kuna aka ka terminology kanatumika aka. Hapa ni wapi mwalimu wa maths? Like saizi wasee wakisema kitu kama hiyo umeisikia? Hapa ni wapi mwalimu wa maths? Ama like ilianza na wase wawili walikuwanga sijui ni military ama ni Kenya Police, wakisema mwalimu wa maths uliniambia sitaifika mahali, hapa ni wapi?
Oh.
Like sisi tuna from saizi msee kila mtu anadu hiyo kitu hadi wasee wanaiweka inakuwa comic, but mwenye alieka ya kwanza definitely by the time umemaliza form 4 umesonga uko kwa kazi ya serikali, uko na kazi pensionable, alafu umehold kitu kama hiyo for that long.
Enmity yenye nilikuwa nasema.
Yeah. Although watu wana joke but ni deep.
So hiyo ndio kitu CBC inajaribu kutoa.
Mwalimu wa maths.
Because as in hakuna learner useless. Hakuna, they are abled differently. So utanipiga sielewi maths na mimi hata yangu maybe si huko, mimi labda ni artist.
Yeah.
That is what CBC is trying to. That is why hata imetoa hizo mambo za competitions sijui KCPE. That is why imetoa hizo magrading. Ehe. Yes, because at the end of the day ni skill. Acquire the skill and the knowledge, and then apply it. So hiyo ndio kitu hata parents wanasema ni expensive. And sisi tulisoma theory 8-4-4. You had a lot of information, but how do you
Exactly. Yeah.
display the skill? Haujui.
Na hiyo ndio kitu inaleta like watu wanakuwa na machungu na government wakisema there is no jobs, na mtu kama huyo maybe kuna kitu tu anaweza do, ni venye akili yake hataki kuifungua.
Yeah. It's not their fault. It's the system.
Oh, tuliprogramiwa hivyo.
It is the system, yes. It's not their fault. Sisi tulisoma theory. Mimi mwanzo nilikuwa nakaa na vitabu zangu za science, biology.
Yeah.
From form 1 mpaka form 4. Ziko napenda, I just enjoy reading science and knowing how why is this happening, why is blood reaching the heart through evil. Lakini ukinipatia ati practical, ati sasa now
Recommendia mtu dawa
you see, learners in China, watoto wa 6 years ndo wanatengeneza hizi Nokia hizi kabambe jamani. Watoto wa 6 years. Sijui stove, sijui hizo vitu, hizi gadgets. Ni watoto tu ndo wanatengeneza because pata mtu mkubwa kama wewe umekaa unatengeneza kitu kama hiyo.
ndogo ndogo. Kwa nini? Si ni hustle tu.
But inatengenezwa ikiwa, so by the time huyu mwanafunzi amekuwa mtu mkubwa, ako na skill, kitu nice, kitu kubwa.
Anafikiria vitu. Yeah.
That's why Ferrari, hizo gari zinaitwaje, kuna hii ingine
Tesla.
Tesla.
Yeah.
Kwa nini haitokeangi huku Kenya? Ama sijui upate mtu ame, though kuna engineers, we appreciate engineers in our countries. We appreciate them, lakini it is the system that ruined us.
Yeah.
Lakini wali realize mistake yao ndo wakaleta CBC now. Where the skill, ndio unapata hata kwa CBC mtoto Wa PP1 anafundishwa kuosha handkerchief.
Mm.
Yeah? Mtoto wa grade 3 anafundishwa how to farm.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yes.
So I think kila kitu ina you boil down to politics. Juu the first system ikianza, the first curriculum, like wange change from the first, yani shule, yani class ya kwanza ilianza 19 what?
I have no idea.
But tuseme tu ni literally after independence ama before independence.
Sijui.
So wangechukua system ingine saizi Kenya tungekuwa na ungekuwa na any change?
Wacha tuseme, wacha tu assume hiyo time walikuwa wamejam, wamekasirika, wametoka kuteswa na wazungu after hiyo colonization nini nini.
But walichukua system ya British
Yes, walichukua labda
8-4-4 ni ya huko.
basi kama ni huko na unajua sikuwa na hata wewe hukukuwa.
Though walichange that period of time.
We are trying to assume. Hiyo time ilikuwa sijui ni O levels.
Yeah,
Before 8-4-4 kulikuwa na ingine.
be the same. Hata
Hapana, before 8-4-4 kulikuwa na ingine.
oh, kulikuwa na music, kulikuwa unasoma music, unaweza soma, yeah.
Sijui creative art. Before 8-4-4 kulikuwa na ingine.
By the way.
So hii ni kama ni curriculum ya tatu ama ya nne, let's see.
Mm.
Kulikuwa na hiyo ya O levels.
Mm. Na kuna kitu inaitangwa sijui ni lag time. Lag time ni between kitu the start of it na it picking up. Venye unaweza washa switch hapa and then instantly imewaka moto. So lag time saa ingine ya education wanasemanga ni miaka sijui ni 25 ama ni 50 years ndio ikam kukita mizizi vizuri ndio uone like results za the first experiment. Wewe unaona sasa hao wenye wameanza by the time wanakam kufika miaka zenye maybe wamemaliza, tuseme tu wamefika miaka 25 and above, juu kutoka hapo ni kaa ndio brain waanza kumature vizuri. Like ukiforesee unaona nini?
Unajua hii CBC haisumbui tu wanafunzi na walimu, inasumbua mpaka government. It's just the other day walicombine tena subjects zingine, they reduced the subjects. Yes.
Mm.
Now, because of this confusion, mara back and forth, nini nini, parents wana opt, si kubaya, most parents wenye wako able wana opt for hii system ingine hii ya wazungu, hii BNC.
Mm. Hii replace CBC.
No, they are taking their learners to do the BNC curriculum. Hii ingine ya 1, ya 2, British IGCSE actually.
IGCSE.
Yeah?
Mm.
Because ya hiyo back and forth. Sasa unaona vile unasema hiyo lag, sababu bado hatuko stable, bado hatuelewi. Yeah?
Oh.
Even from top, bado hata ministry yenyewe bado hatuelewi kabisa kabisa kabisa. But they are really trying. They learn, they implement.
Mhm.
Sijui tunaweza sema ni resources ndio shida.
Mm. Ama inakuwa political, watu wana politicize vitu. Ina
I don't know, but unajua sisi bado tuko third world, eh?
oh, okay.
So to me naona they're trying to ni kama una salary ya 10,000 na unataka kuishi kwa nyumba ya 8K.
Mhm.
Hatujafika hapo.
Mm.
We are not yet there. So it's a good curriculum, but as a country, bado bado, because we are doing it in towns.
Mm.
What about in the rurals?
Mm. Kwa hivyo ina favor urban.
So because of that, bado tutakwama.
Yeah.
Hatusongi mbele pamoja, yeah? We will still have to go back and fetch those who are remain behind.
Mhm. Kwa hivyo uko na mtoto class 1 hata hajui handkerchief ni nini, alafu kuna mwenye already anajua kuiosha.
Kuna already mwenye anajua.
Anajua kuiosha, mwingine hata hajaiona.
So yes, ni kama ufue nguo kabisa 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 kabisa, alafu unaanika bila pegs. They will fall off. You'll have to go back and wash again.
Hiyo ni analogy mzuri. Unafua nguo na huweki pegs.
Yeah, you're not securing your clothes with pegs.
Yeah.
You go back and wash them again.
Yeah.
So usifue usianike kama una pegs. Make sure you have all the whatever you want and then you now do your washing.
Mm.
It is the same case. Government inafaa,
Mm.
I don't know, they should just start again. Watume watu huko. They research heavily, deeply about this curriculum because ni ya Western hiyo.
Western Kenya?
No, not Kakamega, not Bungoma.
Eh. Si ya Busia.
Wazungu it's ah, we.
Oh, si Butere. Okay.
Wawatume huko. They do their digging, they find out more how to cope with wanaita marginalized ama ni nini huko pale watu wamesahaulika, Turkana huko Bondo huko pale hata watu bado watu wana struggle na language.
Yeah. Yeah.
Ama Kileleshwa mahali wanataka kuintroduce sijui ma indigenous language, watu wa Kileleshwa wafunze sasa sijui Kijaluo ama nini.
Hawajui?
Watoto siku hizi wanaongea Kizungu, they speak English.
Ah, hiyo ni kitu by the way sipendi na sielewi.
They speak English. They don't even know Kiswahili.
Ati for me first language yao inafaa kuwa your African language, kutoka hapo learn the rest. First juu ile yako. And then sa
Hiyo imekuwa debate even for teachers. I have a colleague, is an English teacher. Yeye anasema L1 inafaa ikuwe English. And I can second that for a minute.
Kwa nini? Kwa nini?
Wewe sasa, wewe L1 yako ni wewe ni Mkamba, surely.
Nini hiyo?
L1 yako language, first language yako ni Kikamba.
Oh, language, your first language. Oh.
Eh? You know you will struggle so hard ku acquire hii English. And Kikamba si universal.
Uwe inakaa.
Ama Kijaluo si universal, ama Kikalenjin si. Unaona vile wakimbiaji wetu wana struggle huko hivyo wakifika huko.
But unaona kuna country za kama Brazil. Brazil sijui kama kuna any other language apart from Portuguese. But wakiwa kwa nini wanaongea inakuwa translated. Mbona mimi nisiende nibonge Kikamba yangu tu safi translate.
Wait, this is different. Portuguese ni moja. Huku kwetu tuko na ngapi?
40, 43 ama ni.
Yes, that makes the difference.
Yeah.
Huko ni moja. It will make it even easier to be taught in school. That's their L1 for everybody. Sasa wewe uko Taita Taveta, wewe ni Mjaluo. Tuseme L1. Uanze kufundishwa Kitaita, wewe si Mtaita. L1 should be English.
Oh, mi sikuwa nasema shule, nilikuwa nasema as a parent.
Yes, even as a parent.
Wewe na wenye already wanalemewa na English, unapata ni mzazi lakini ni the nini, the that, the remote, hiyo kitu ya the TV.
English and your mother tongue balance. Wenye wana?
Kuna wazazi waongea hivyo Kikamba Kizungu, so ndo type na expect aku.
Unajua sahii the world has become a village.
Yeah.
Yeah? Sahii pale tumefika, you're not reducing yourself to village boy or village man. We are acquiring knowledge so that you expand your borders. Utoke uende.
Fly,
Yes.
spread your wings.
Me to me, if you ask me, English should be. Yes. It builds even your confidence. Wewe unasimama mbele ya watu, congregation, tuseme church, you're told to say something.
Huwezi jiexpress.
Uko na Kikamba. Na hapo kanisani watu ni tofauti. Kikamba ime we?
Okay. Though, okay. Kitu moja nakuanga na issue na, by the way, tukisema English, one thing I know about English ni English, like countries zenye zinatumia English as a language ni hiyo anasemanga ni kaa 6%. Kwa hivyo English pia ati ukikwama kwa ni vizuri, but English inatumika around ni kaa 6%.
No.
Si kwa countries, but sijui kuna something, sijui the most used, sijui nini ni 6%, kuna statistics kama hiyo. But swali niko nayo ni for me ni nikiwa nikikama kwa part ya wase like si creatives, but wase wengi wa arts ama Hiyo mi ni Mkamba, hiyo naekanga H mahali haifai kuwa, msee anaweza misunderstand. But kuna watu husema, for me kuna, okay, mi watch kama sports na sports zenye so far nimeona ni kama za martial arts, na ukipata wasee kama wao wengine wanakuanga ngumu sana kujiexpress. Like ni ile unapata msee ako poa but kujiexpress ni ngumu. So swali niko nayo ni efficiency na eloquence yako ya kuongea ina determine nini yako, intellect.
Yeah.
Yeah?
A good speaker is a good reader, by the way. When you read, una attain vocabulary. When you attain the vocabulary, you will try and say them.
Sisi okay, by the way nimetumia definitely word mzito. Nasema
Efficiency na eloquence.
acha ni rephrase. Juu pia imetumia vitu mzito. Na like fluency yako ya language, fluency like ni ile venye ina flow.
Which language?
Sema tu kama kitu kama English language ama like venye uko fluent in English, does it mean kama uko fluent na Kizungu inamaanisha uko hiyo sasa ndio SI unit ya kumeasure intellect ya msee. SI unit ni ile measuring unit ama ile ni kama unaweza ongea Kizungu tunajua wewe umesoma.
No. Kuna watu eloquent na hawajui kitu. For instance, Waswahili, they are eloquent in Waarab, they are eloquent in Swahili, but they cannot write.
Kabisa.
They cannot give out, they cannot, huwezi maliza insha nzuri.
Yeah. Yeah.
Unapata hiyo insha nzuri, watu wa Western ndo wanaandikanga vizuri. Na hao hawawezi ongea Kiswahili sanifu.
Yeah.
Yeah? So no, eloquency it's not a measuring unit ya
Brain. Brain.
at all.
So actually
Wait. Sababu there's different, kuna kuongea, speaking is different from tuseme learning, kusema kama hiyo, it's different.
yeah.
Watoto wako suburbs, they speak English.
Kabisa.
Wapatie English test, they fail.
Yeah.
They do fail. Why? Because it's not about speaking. It's not only about speaking. In English activities, kuna vitu mingi, parts of speech, you have to know them. So even you know them.
Yeah.
Hebu niambie.
Part of speech.
Yeah, parts of speech.
Si ni introduction.
What? No!
Body na
Stop, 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 stop. Parts of speech.
ni gani kwani?
Ooh, Jesus.
Hebu sema moja.
Articles, conjunctions, pronouns, adjectives, nouns, prepositions. Hizo ni parts of speech. Unaanza tu si speech ya Uhuru Kenyatta na
Hiyo ndio nimefikiria.
no.
Oh, okay.
In English activities ndo maana nimesema hiyo.
Oh.
Sijasema in writing. Ningesema writing ndo tungesema speech.
Oh. Yeah.
In grammar actually. Grammar ndio sasa hiyo ya. So unapata mwanafunzi hajui kama wewe ungekuwa mwanafunzi.
Nili, okay. Yeah. But yeah, sasa hiyo sasa tumeguzia hiyo part ulikuwa unasema like the first language ikuwe ni English. So mi nikisema ikuwe your first haimaanishi sasa huyu mtu mwenye anaweza jiexpress, inamaanisha usifeel insecure around mtu mwenye ako so fluent. Naona ni practice tu na venye amesema tu una read una ni hivyo. So yeah. Kwa hivyo juu already venye tuko kuna wenye watoto wao unapata ni mzazi age yenye tuko, lakini unapata mtoto wake hawezi ongea Kizungu. Usifeel ni kama hulei vizuri. Yeah, ama ukiona ni kama ana struggle kujiexpress mbele ya watu, unaona ni kama unasikia aibu. Unapata tu yani huwezi mleta mbele, huwezi mleta huku. Yani una feel hadi kama mzazi una feel ni kama mtoto wako huwezi mleta kwa mabeshte zako wenye wako na different, wametoka from different tribes, juu unaona ni kama atakuaibisha. Ni language tu, kama amejua maybe atakuja mtu kuja ku catch up. So Kuna wenye husomeshwa nyumbani tu, unapata ile homeschooling. So venye umesema wewe umesomea juu kama mwalimu, venye umeguza kama professional teacher, hadi form of your discipline, kumwelewa hiyo psychology. So homeschooling kona wako disadvantage sana in terms of wenye wanafunzwa shule kwa nyumbani.
Yes. Yes.
Yeah.
Homeschooling iko na disadvantages mingi. It's a good method, but not so good. Tuseme average. Yeah? Wacha nikuulize tu swali. Key inquiry question to start critical thinking on your side. Imagine it's you in this room with let's say who? Your mommy homeschooling you. We peke yako kwa hii room. Alafu jichukue, you put yourself in a classroom.
Yeah.
What do you think? What do you think will be the experience?
Okay. Niko hapa tu na my mom.
Yes.
Na first hapo kuna ile maybe ni generation tuligrow nayo bas. Mi nikigrow kwa patanga mamako hata ndio mkali sana, kuna kale kauoga uko nako. Ama akikuexplain ya kitu juu umemread so much, unajua facial expression zake, kwa hivyo unaweza tingisha tu kichwa akikuuliza have you understood, unamwambia yeye nimeelewa, ukimwogopa. But kwa classroom una first like uko free juu mwalimu akitoka kama before lessons iswichiwe, unaweza ongea na huyu, mnaenda mnacheza na huyu. Kuna hiyo room ya kila lesson ikianza uko a bit fresh juu lakini mamako akiwa hapo, ukitoka tu hapo nje unaogopa hakuna hiyo freedom sana, hakuna hiyo freedom sana actually.
Na alafu in school?
Unacheza first of all, ukikuja umekaa sijui nini, unaambia watoto tulikula sijui nini jioni, so like akili inatoka away from nini, from education kidogo ina expand. Oh, uliangalia sijui nini program gani, unarudi tena unasoma. Unasoma like kubreak hiyo monotony ya kama mafunzisho ya maths between lesson ya maths ama between the lessons za asubuhi na za mid morning, au ka break hapo una refresh.
So unaona hata wewe umeshajibu.
Bas, kuna mzazi yeye sasa anasema mimi nitajisomeshea mtoto nyumbani.
Sasa, dear parent, that is super.
Yeah.
Hiyo inataka kama mwanafunzi wako, your learner, your child is intelligent enough. You cannot gamble na mtoto wako ni fifi, bado hayuko poa. Yeah? Bado ako below average na unakaa naye nyumbani, it's so risky. Disadvantage ingine kubwa ya homeschooling ni hizi unavoidable circumstances. You can fall sick. Sasa huyo mtoto atasoma because you are the tutor. Or maybe the tutor can have their own emergencies, washindwe ku attend hizo lesson.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
It's not programmed in short. Yeah? Homeschooling is not programmed. Unaweza amka asubuhi, maybe uteleze bathroom uanguke. What will happen to that learner? Miss out.
Free lesson is
Na uta expect ati amekaa hivi anasoma kwa bedroom. They will find a way to chukua simu. Maybe they'll take their bike and ride off.
Yeah.
Number two, exposure. Hakuna, you are alone there. You wake up, unajua routine ni hii, boring. Unlike in school, you will meet a criminal like you, akuchangamshe. Yani kuna ile competition, there is competition that will stir up, ina reinforce masomo, a nice competition, eh?
Yeah. Ika ina ignite ka spark.
Ina ignite, yes, that's the word. Ina ignite, inakufanya unataka Tomorrow I must do better than him. But uko peke yako. Mommy will just mark, ama my tutor will just mark this, tell me good job. I'll compete. You don't have competition. You don't even know whether you're progressing. Yes. Alafu namba 3 ni hiyo monotony. Unaboeka. You switch off. Number 4, hakuna mamako hawezi kukupeleka ati sasa mnaenda kufanya nini, tuseme practical. Yeah. Okay, they can buy all those equipment, but it will be not, haitakuwa fun. It will not, because now you'll want to try and experiment, but you are alone. Nothing is challenging you. So homeschooling, I once thought of doing that to my, but nikaona no. Because I thought of those challenges. Nikasema, what if siku moja niamke kama sisikii poa? Na hiyo ugonjwa maybe ni, God forbid, hiyo ugonjwa maybe iende 1 week, 2 weeks. My learner will miss out. Angekuwa shule si mtu mwingine angekuwa anashughulikia as I nurse myself as a nurse.
Na kama uko na twins, wana nini?
Hey.
Si wana challengeana, wana class yuko peke yake ama maybe
Be sure they cannot learn in the same room.
na triplet.
Same. Homeschooling is just a no.
Yeah.
You can try. But maybe, sasa worse ni ile, you are the teacher, you are the parent. You cannot. You cannot.
Huwezi mwambia enda ulete mamako.
I
Huwezi mfukuza class.
will report you to your mother, and you are the mother now. How? Where? Do your worst.
Ukiwa hapo unasema ma teacher.
Mommy, do your worst. No, you're still my mom.
Wow.
Alafu, kuna ile unamhurumia, unamwambia just leave, you'll finish later. Go take a rest. But in school they'll have to finish it because everyone else must finish. Wewe utamhurumia now. So it's a no.
Sawa. 8-4-4 based on hiyo saa ndio hiyo reference niko nayo, na mi nikigrow kulikuwa napata kuna wasee walikuwa poa sana sports, but 8-4-4 ulikuwa unapata ukionekana ni kama si masomo, like unaongelesha ni kama hauna future. So CBC ina balance aje between masomo na sports?
Well, that's a good question. CBC, yani, it's all about competency. It's not about gaining the knowledge. Am I getting the theory part? How competent are you? Now, about sports.
Ama extracurricular activities tu in general.
Ndio nasema, in CBC, kuna hii learning area inaitwa PHE, Physical Health Education. My God, hiyo learning area hata walimu hawatakangi kupewa.
Kwa nini?
It is super wide. Yes.
Aje sasa.
Hey, unafikiria ni pia kwenda kufanya free space, free space.
Yeah, majumping jacks huko.
No. Hey, this one you have to teach the theory and you now go and teach them. If it is swimming, unawafundisha hizo types of dives.
No.
Yes. It's not ati tu ati pia kwenda kukimbia. You teach even learners the athlete's track, vile inachorwa. They have to learn the marks. If yes, it's not just ile yetu ya 8-4-4.
But from perspective ya watu wa sports hiyo ni poa sana.
Ndio nasema CBC is trying to put everyone on board. In fact, wale wa kupenda kusoma hata ndo wanasahauliwa sasa.
Yeah.
Yes, because they are getting this sportman, this sport lady. They're trying to get him because sportsman haezi kukua class.
Yeah.
Haezi kukua ule chopi.
Yeah, exactly.
Haya, they are trying even to fetch the artist. That's why kuna creative arts.
Yeah.
They're trying to bring up this musician. Sababu kuna music.
Oh.
They're trying to bring out this chef, home science. Iko.
So sports iko well catered. I'm telling you that learning area is super wide. Even teachers are running away from it. It is so engaging.
But kitu mi naweza encourage ni wasi run from it cause
Not running from it in a bad way. Wewe umenichukulia vibaya.
ni like ni ile ku encourage kuambia msiingize baridi. Hiyo ndio word. Tuseme ni kitu moja najua about sports. Difference between wase who make it na wase ukam kufika. Ni kuna level ya professionals na kuna mwingine uko ni kama exceed the professional, like kuna level between, kuna ma amateur, intermediate, hivyo hivyo, but now kuna ule msee the elite, ule the cream of the cream. Msee ndio afike hapo, actually you require akili, hata sio talent. Na akili ni kuelewa kama ni sports, hizo tracks ujue juu ukiona venye tu imechorwa unaweza ona tu venye pencil imeenda, una like unaiangalia hadi hizo sasa. Hiyo ndio inakuwa kazi ya macoach, kuangalia kitu from the theory part, ndio akikuja kuimplement unapata uko na knowledge extra. Cool. Okay.
That is why nakwambia sasa CBC iko na theory na iko na practical. You finish. Hey. Tuseme kama natafuta some strand kwa hiyo physical health. Tuseme tu hiyo swimming.
Yeah, swimming.
Sasa we kama ama tuseme tu hiyo athletics. Kitambo hakuna sijai, mimi nilisoma na yetu ilikuwa ni kwenda field kukimbia.
Mwalimu anakaa kwa shed, nyi sweat pigeni.
Yes, hivyo. In fact, yes, CBC a teacher should be there. Yes. Kama ni diving, unafundisha hizo different types of, you have to dive as they watch. Yes. Unawapea simu, if you can't do that, they watch. You try and how to kick football. Siku hizi hata hiyo inafunzwa for everybody. Yani ina create platform for everybody. Haya, hii yenye ulikuwa unasema cream sijui nini nini. Hizi vitu zote zina ni Kenya, ni platform. Who do you know?
But ingine pia ni kama we ni mnoma, we ni mnoma juu ikikaa mkoa. Kuna ile unajua wasee wana tu football ni football, but kuna IQ ya football. Kuna IQ ya masomo na kuna ile IQ ya ile sports yenye uko, hata kama ni volleyball. Kuna msee anaweza calculate, anajua kama ni futa, nikipiga hii ball, unapatanga wasee kama maybe hawezi explain vizuri, but anajua akikik fulani inafaa kusonga hadi ifike pale. Kama ni free kick anajua venye inafaa. So wazazi maybe wenye hao watu wanapinga pinga CBC ama wenye walikuwa wanataka kuwatoa hapo, mi naweza encourage watu pia warudishwe hapo.
That is what makes CBC expensive, because ndio shule zenye zime advance zina, but if you are planning to start a school, hata sahii usiangalie ati masomo, co-curriculum ndio inauza shule, by the way.
Okay.
Sports, hizo ma music, hizo vitu kaa hizo. Yes, I realized that because sahi everybody can get knowledge. Kuna internet, kuna books are all over. So what is that extra? What can you do? What skill have you acquired? I have a friend who gets paid 2,000 per hour kwenda tu kufundisha watoto swimming. 2,000. The
Ni
tutorials that swimming too short.
ile knowledge uko nayo. Unajua, first for me, mi kwa sports kwanza nilisoma like nili researching on a theory part juu kama ni swimming, kuna like the physical exercise, unaona, kuna the mental part, alafu kuna now ile like physical ni nje, alafu kuna zile internally apart from mental ya lung capacity yako na kujua kuna exercise za kuongeza lung capacity. Sa ma information kama hizo sasa unapata msee kama huyo alipwi sababu analipwa expertise yake.
Yes. Expertise.
Exactly. So kama ni hizi zingine, hadi ukienda gym unasikia msee wa swimo aenda gym, Kwa gym kuna ama kwa working out kuna hypertrophy, kuna endurance na kuna sijui gani ingine. Endurance na strength. So kuna different, kwa hivyo kwa endurance zile reps na sets zenye utafanya ni tofauti sana na msee mwenye anataka kwenda kwa rugby.
It is true. Na imagine CBC imesort hizo vitu zote. Ni vile watu hawataki kukubali. That's why I told you I really support CBC mimi.
Mimi nilikuwa na issue na but venye una explain, niko on board.
Good.
Niko on board.
That is what that is. Ni vile ndio nilikwambia people did not, watu hawajaipea chance, watu wengi they got broken information. Hawajui, they don't know how CBC is really trying to make life easier and better. Because sahii tuko in a competitive world. Huwezi funza tu mtoto na umwache amekaa hapo hivyo.
Yeah.
Teach them the skill. And that is why parents are saying, oh, walimu wanapeleka, wanaitisha sijui mafuta, wanaitisha sijui kuku mzima, sijui mayai, sijui ngapi. No, it's a lie. And once you build that attitude, my friend, na unajua the parents even go to an extent of resending the learner back to the teacher. Mwambie kwenu hakuna vitu kama hizo.
Return to sender.
Yes. And the learner will just come and tell you in the morning, my mother said kwetu hakuna vitu kama hizo. You as a teacher, you just, what do you do?
Acha.
But a passionate teacher hata achana nayo. You'll fetch it. God will pay. So CBC is super.
Okay. Najua kuna wase wenye wako na watoi na maybe una do tu job. Unaamkanga asubuhi ukiulizwa like your number one motivation ya kutafuta do ni kusecure good life kwa watoi wako. So tu fanya tu hiyo extra, ujaribu kuelewa hii masomo yenye ina require. Usione tu pesa yenye inatoka kwa mfuko, unafika pale unaona ni kaa shule saizi imekuwa ni liability. Ni pesa tu unatoa tu, pesa tu unatoa. Kaa tu chini na ujaribu kuresearch uone unataka the best, the best in them. Si ati maybe the best in me ni mi ni spend kitu kama 1500 per term, but the best in the student utaenda extra mile ku make sure una hizo vitu zote tu una nini. Usikuwe mchoyo, useme tu unataka the best alafu hutaki kuspend, not really kuspend but hutaki kufacilitate.
You can say invest.
Yeah, hutaki kuinvest in them. So yeah, lakini pia ni kubaya. Okay, sasa tunakaa kumalizia. Na mwalimu anafaa kulead by example, ama unaweza ambia wanafunzi do what I say, not what I do.
Hey, do what I say. Do what I say.
Not what you do.
Do what I say, please. Do what I say.
Wasikukopi.
Because I am also human. I have my own life. Oh. Ukikutana na mimi huko hivyo nje nimepiga sherehe. Me, I already learned. No, that aside.
Okay.
Now, a teacher, mwalimu ni a very important figure in a society.
Yeah.
Not just to the learners, yeah? Huu ni mtu mwenye even God is waiting for them to change life. Eh? So a teacher is not just anybody. Eh? A teacher is a role model. A teacher is a parent. Parent away from home. So as a teacher now, teachers, you have to be role models.
Yeah.
Even to, ushapata walimu hata wana solve home issues.
Hadi wanakuwa officials kwa makanisa.
Yes, a teacher. So a teacher is someone who, first of all, should be respected. And for you to get the respect, you must work for it. So how do you work for it? Just do good. Behave well. Just be a role model, even to parents, to grown-ups, yani.
Yeah, so a teacher, you should do what you preach. Teachers, do what you preach. Don't preach. Inaitwa nini? Don't preach water.
Drink wine.
Hey, and you drink wine.
Na hizo topics za drugs na venye drugs zina addiction ya drugs. Mwalimu hafai kuchonga.
Sasa hiyo ni mbaya.
Kaviwe kazoze hata.
Sasa wewe ndio unapatikana kwa muguka base na wewe ni teacher. What will you tell the learner akikupata ama mzazi?
Una promote hustle ya huu.
It is a lie. There are ways of doing it basi. If you think you need them, chukua, enda ujifiche ukule huko pale watu wakuone.
Yeah. So kuna freedom of expression kwa Kenyan Constitution.
There is, but if you have signed, if it is your calling that you're a teacher, you have to accept you're a role model.
Okay.
Na kuna vitu zenye unafaa uache kufanya.
Yeah, 100%.
Yeah. Mwalimu anashughulikia watu wazima na watoto.
Yeah.
Because everyone believes that you are knowledgeable.
Hata ukiwa hata age mate wako akiwa mwalimu, still utamuita teacher. Na utakuwa open minded.
Teacher, teacher.
Yeah, exactly.
Kitambo kitambo ulikuwa ukisikia teacher yuko area, unajificha, unatoroka mbali.
Na nini ili change?
Ni tu vile masomo CBC tuseme, because CBC inataka mwalimu wa alete. Kitambo ilikuwa ni vita. Huku pass mathematics.
Yeah.
So as a teacher, you are supposed to do what you say.
Sawa. Yes, itakuwa vizuri tukimalizia hapo ama kama final words. Maybe kitu nimeuliza.
I have a final word to parents who are scared of CBC. CBC is our future. It is the way to go because we are living in a modern world. Wewe utataka kusave pesa na huangalii maisha ya mtoto wako. Okay, let me say this. Don't feel like you are being overburdened. This is for your own good. Huyu mwanafunzi atapata hiyo masomo cheap yenye wewe unataka na abaki arudi nyumbani akae na wewe hapo akikuangalia. Unlike CBC, mtoto wako anafundishwa, mwalimu ataitisha hiyo mayai, si aende akule. By the way, they do it na hata kuna records, by the way, portfolios, picha inapigwa or maybe video inachukuliwa. It's a requirement, yeah?
Yes.
So if you want to prove that teachers did not eat your eggs for free, you can go and ask for inaitwangaje ile ukitaka kuona kitu yenye ilifanyika inaitwaje?
Evidence.
Yeah, you can go and ask for evidence. But that aside, I'm trying to say that CBC haiko hapa kukufilisisha. CBC is here to help us as a nation. Yani ituweke kwa market, competitive market. We also make our own things. Huu mtoto wako akitoka shule hana hiyo nini, hiyo inaitwaje, si chopi, But ako na skill ya kutengeneza chips. They will employ themselves. They will have a side hustle. Apart from yeye ni daktari, what else can he do? He can offer swimming tutorials. Yeah? Apart from him being a teacher or her being a teacher, what else can she do? She can weave mats. So that is what CBC is here for. Haiko hapa we are feeling the pinch because it's a change. And change is never evitable. So tunahitaji change for us to, anything that changes grows, blossoms. So we please, we accept it. Let's own it. As teachers and parents, as a society, let's own it. As a government, let's own it. Let's not run away from it. Kwa hivyo usiogope, we lipa hiyo school fees ukijua una invest. Na kitu yote una invest, we inarudisha. So encourage these learners. Encourage them.
And I also encourage you parents to continue hizo home learning zenye zinapeanwa, homework zinapeanwa za parents. Kuna za parents, by the way, yenye parent anafaa kufanya na mwanafunzi. Do not avoid them, please. Don't avoid them. Engage your learners at home. Learn. That's why it's called home learning. So that's it. Sina ingine ya kuongeza.
Oh, thanks for coming, by the way. Nime appreciate.
Thanks for coming.
Sawa, sawa, subscribe na thanks for watching.
Yeah.